Upendo, haki na amani. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Thank you very much. Thank you. We are very grateful. We ask you to take the podium. Asante. Amanda. Oh, there was a bit of a delay, but yes. Thank you.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Viongozi wa dini kwa kushirikiana na mashirika ya Fecla, Swedish Watch, ACT Church of Sweden na Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT wamezindua mwongozo mpya unaolenga kuimarisha usaidizi wa jamii zinazoathiriwa na shughuli za uchimbaji wa madini ili kupata haki na suluhu stahiki. Uzinduzi huo umefanyika jijini Arusha na hapa viongozi hao wanaeleza madhumuni ya mwongozo huo na kwa namna ambavyo watafanya kazi hiyo.
Ben Clausen with Swedwatch. We are a business and human rights organization in Sweden. We work with communities and workers globally who are impacted by business activities to work with them to protect and promote their human rights and the environment. And so we're very happy to have been working with FECLAHA around this project together with our partners, the Church of Sweden. We started this work because we were seeing communities across the Great Lakes and Horn of Africa experiencing the same harms, experiencing the same human rights impacts from land rights violations to violence, as well as the same environmental harms, which were polluting their environments, destroying their livelihoods, and as well as causing public health epidemics within these communities. And so at the same time, we were seeing that communities across the region were facing the exact same barriers to justice, so barriers to remedy and responses from the companies. And so if there was a systemic barrier to justice, we thought there needed to be a systemic response to those barriers. And that's where the guidance note that we have launched today comes into play. It's a tool for communities and faith leaders and communities across the region to directly engage mining companies, to advocate for more meaningful pathways to justice. And it's a tool for companies, the sourcing companies in the global north, the financial investors who are linked to mining companies, to put pressure on companies to align their pressure with the expectations of communities. Oftentimes, those companies don't have access to information about what communities are experiencing. And so with this work, as we take it forward, we're working with faith leaders across the region to connect their deep embeddedness within communities, the trust they have within communities, to the financial power and leverage that investors in places like Sweden have. The gap between those companies and communities is very extreme, and so the effort of this guidance note is to start to bridge that gap in collaboration with faith leaders across the region.
Mimi jina langu ni Lawrence Forsberg, ni mwakilishi wa kanisa la Sweden hapa Tanzania. Tupo hapa Tanzania kufanya kazi pamoja na wadau wetu kama Kanisa la Kiinjili Kiluteri ya Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania pamoja na TCRS. Na tumeona mambo ya shughuli za uchimbaji ya madini inaongeza kuwaletea jamii matatizo. Kwa hiyo tumeanza kazi pamoja na wadau wengine wa Sweden kama Swedwatch na FECLAHA kutoka Kenya na CCT kuangalia jinsi gani tunaweza kuchanga na tunaweza kuleta suluhu katika eneo hii. Kwa hiyo tumeshirikiana na washirika wetu kikanda kuhakikisha kuwa uzoefu wa jamii zilizoathirika kwa shughuli za uchimbaji madini unasikika na kupewa nafasi katika uongozi huu. Tunaamini kuwa maendeleo ya kiuchumi yanapaswa kuenda sambamba na heshima kwa haki za binadamu, mazingira na ushirikishwaji wa jamii katika maamuzi yanayohusu. Kwa hiyo tunafurahi sana kumaliza warsha hii hapa Arusha Na tumekuwa na tukio nzuri na tumefurahi sana kupata nafasi kuzindua mwongozo huu leo, siku ya leo.
Sisi tunafanya kazi, yani ni umbrella body tunayofanya kazi na mashirika ya makanisa, councils of churches na churches na makanisa katika Great Lakes and Horn of Africa, nchi 10 katika kanda hii la Afrika. Kwa nini tumejihusisha na tumefanya kuzindua hii kitabu? The guidance note is an important document for us. Kama FECLA tunafanya kazi na faith actors, sana sana church leaders, na tunafanya kazi ya peace building, na tumeona kuwa one of the drivers of conflict ni extractives, yani ile extractives industries, ile kutafuta ile madini imekuwa kama one of the drivers of conflict in the region. Kwa hivyo tukasema kuwa faith actors wako na ule, they have the voice, they have the legitimacy, they have the organizations, their structures, and they are able to speak on behalf of the communities. Kwa sababu the communities are the ones that face and experience the human rights violations. And because the churches are within the communities and they have the legitimacy and authority, they are able to speak on behalf and speak for the communities, and as well as empower the communities to be able to speak for themselves when it comes to fighting for the human, for against the violation of human rights. Ndio sababu tumezindua hicho kitabu ili tuwape viongozi wa madini wa Kristo na Waislamu na madini yote kuwawezesha ili waweze kupata ile elimu, ile capacity ya kufanya kazi na migodini, sana sana kupigania human rights violations.
Jina langu ninaitwa Nelson Makori Kisare, ni askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania, mwenyekiti wa kamati ya dini mbalimbali kuhusu maadili ya uumbaji pamoja na haki ya kiuchumi. Lakini pia ni makamu wa pili wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Katika jukwaa hili ambalo linazungumzia biashara na haki za binadamu, sisi kama viongozi wa dini tunashiriki mahali hapa kwa sababu huwezi kutenganisha haki za binadamu, utu wa binadamu na neno la Mungu, kwa sababu haki za binadamu na utu wake unatokana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Vyombo vya sheria ni vyombo vya mwisho kabisa. Sisi tunaanza kwanza na elimu, mafunzo. Watu wapate elimu, wajue haki zao, waweze namna ya kulinda haki zao, lakini pia waweze kujua ni mfumo upi ambao wakiupitia hizo haki zinapatikana. Kwa sababu wasipojua mfumo upi ambao unaweza kuwaletea haki, inaleta changamoto. Lakini kama kuna changamoto iliyojitokeza, pia tunatoa elimu kwao namna ni kwa utaratibu upi, ni kwa namna ipi bora ambayo ni ya kibinadamu ya kukubaliana na kukaa tu kuzungumza na kuangalia tatizo ni nini, chanzo cha tatizo ni nini, na kutafuta namna bora zaidi ya kumaliza hilo tatizo bila kwenda kwenye vyombo vya sheria. Na inawezekana, na ndio sababu tukirudi sisi kwenye maeneo yetu ya kazi tunakoishi na jamii, kazi yetu ni kwenda kuwaelimisha, kazi yetu ni kwenda kukaa nao, kazi yetu ni kwenda kuwasikiliza wanajamii, kuwasikiliza changamoto walizo nazo na kuweza kusaidiana nao namna bora ya kuweza kuzitatua, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini kushirikiana na jamii katika kutatua matatizo yao.
Asante. Majina yangu ninaitwa Asgard Steven, ninasimamia programu za maendeleo na utetezi Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Labda tu niseme kwamba taasisi za dini zinayo nafasi kubwa katika nchi. Kama tunavyojua, taasisi za dini zipo katika ngazi ya taifa, zipo katika ngazi za mikoa, ziko katika ngazi za wilaya, kwenye kata na vijiji. Kwa hiyo ukipeleka ujumbe kupitia taasisi hizi, una uhakika kwamba ujumbe huo unamfikia mtu kule chini kabisa. Kwa hiyo kwa kutumia taasisi za dini tuna uhakika kwamba taarifa inafika kwa watu au kwa walaji moja kwa moja katika muktadha huu ambao tunauzungumzia.
Kwa jina naitwa Jumanne Hussein Mbaruku, ni katibu wa kamati ya amani mkoa wa Geita inayojumuisha kutoka CCT, TEC pamoja na BAKWATA. Sisi tunanufaika na mradi huu. Kupitia mradi huu Tumeweza kutatua migogoro mingi sana baina ya wanajamii na wawekezaji kuhusiana na swala zima la utoaji wa ardhi ambayo imekuwa ni mali ya kijiji, lakini wanapofika wawekezaji, maana yake wale wananchi wanaondoshwa kwenye maeneo yao na kisha bila kufata utaratibu wa kimsingi. Kwa hiyo zile fidia zao wanakuwa hawazielewi watazipataje. Sisi kama viongozi wa dini kupitia mradi huu tumeweza kuwasaidia kujua sheria na kanuni za taratibu za fidia, lakini na namna gani wanapaswa waondolewe kwenye maeneo yao.